Wakati mtawala wa Tanzania anaendelea kukuaminisha kwamba wanaharakati ni magaidi na kwamba kazi wanayoifanya ni ya kuchonganisha watawala wa Tanzania na wananchi, mimi nataka leo tupige story kidogo kuhusu kanchi fulani kadogo sana pale Ulaya kanakoitwa Netherlands au Uholanzi. Ni kanchi kadogo kaduchu kiasi kwamba hakana hata nafasi ya kuandika jina lake tu kwenye ramani. Ukichukua zile ramani za dunia, alafu ukajaribu kuitafuta Netherlands kwa kutafuta jina, pengine unaweza usione. Why? Kwa sababu hawana nafasi ya kuandika jina la Netherlands, right? Kutokana na udogo wa nchi. Kwa hiyo wanachokifanya huwa wanaandika namba, wanakapa namba, alafu wanaenda pale chini kwenye ufunguo key, wanasema namba 1 maana yake ni Netherlands. Hiyo inakuonyesha kanchi ni kaduchu kiasi gani. Kako pembeni ya Ujerumani na Ubelgiji. Kaduchu, kaduchu kinoma. Sawa. Ili uweze kupata perspective, aka nchi ni kaduchu kiasi kwamba kanaingia Tanzania mara 23. Ukubwa wake ni kilomita za mraba 41,500. Huu ni ukubwa sawa na mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma ukubwa wake ni kilomita za mraba 41,350. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ukikachukua ka nchi ka Uholanzi ukakaingiza Tanzania kanatumbukia ndani ya Dodoma. Sijui unapata picha? Lakini kwa nini nataka tuzungumze kuhusu Netherlands leo? Pamoja na udogo wake huu, Netherlands ni moja kati ya mataifa matatu duniani yanayotengeneza pesa ya ajabu kupitia sekta ya kilimo. Ukifuata zile takwimu za dunia za nchi zinazogenerate mapato makubwa kupitia kilimo, utakuta nchi ya kwanza ni Marekani, nchi ya pili ni Brazil, sawa? Na wakati mwingine zina alternate, nchi ya tatu ni Uholanzi, sawa? Au wakati mwingine Marekani, Uholanzi, then Brazil. Pamoja na udogo wake, ni nchi ya tatu au ya pili duniani kwa kutengeneza mapato makubwa kupitia sekta ya kilimo. Lakini hiyo haitoshi, sio tu kwamba Netherlands wana kanchi kadogo, lakini pia ni moja ya densely populated countries in the world. Ni moja kati ya mataifa duniani yenye msongamano mkubwa sana wa watu. Population ya Netherlands kwa takwimu za mwaka 2024 ilikuwa raia au watu milioni 18.2. Kwa hiyo chukua watu milioni 18.2 afu watumbukize pale Dodoma wote kwa wakati mmoja. Hiyo ndio Netherlands. Kwa hiyo ni kanchi kadogo afu kako very densely populated, lakini pia kama haitoshi ni kanchi ambako hakana ardhi. Hakana ardhi kwa maana kwamba sehemu kubwa ya ardhi yake imeliwa na bahari. Kwa wale ambao mnakumbuka jiografia, kulikuwa kuna msemo mmoja maarufu sana unasema Mungu ameumba dunia lakini Waholanzi wameumba ardhi. Ule msemo ulikuwa unamaanisha kwamba kwa sababu Waholanzi hawana ardhi ya kutosha, ilifikia hatua wanabidi wapanue ukubwa wa nchi yao kwa kumega ardhi kutoka baharini. Yaani watengeneze matuta ya kublock maji, afu yatoe yale maji yaende nje, alafu wajaze ile eneo sijui ni udongo ni nini, ili watengeneze space ya kuongeza kidogo ukubwa wa nchi yao. Huo ndio uhalisia wa Netherlands. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote hizi, yeti ni nchi ya pili au ya tatu duniani kwa kutengeneza pesa nyingi kinoma kutokana na sekta ya kilimo. Mwaka jana mapato ya sekta ya kilimo ya ndani pale Uholanzi mwaka jana ilikuwa ni dola bilioni 53. Mwaka jana. Bajeti ya Tanzania ya mwaka 2026/27 ni trilioni 63, si ndivyo? Sawa na dola bilioni 18 kama siko, kati ya bilioni 18 mpaka 20. Dola bilioni 18 mpaka 20. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba mapato ya ndani tu ya sekta ya kilimo pale Uholanzi mwaka jana Ni bajeti ya Tanzania ya miaka 3. Sijui unaelewa, ni bajeti ya Tanzania ya miaka 3. Mapato ya ndani tu ya kilimo mwaka jana ni bajeti ya Tanzania ya miaka 3. Mapato ya nje ya Uholanzi kupitia kilimo tu mwaka jana ilikuwa dola bilioni, zaidi ya dola bilioni 100. Hiyo ni bajeti ya Tanzania ya miaka mingapi? Karibu miaka 10. Bajeti ya Tanzania karibu miaka 10 ndo pesa ambao Waholanzi wameizalisha mwaka jana kwa kuuza mazao yao nje ya nchi. Mapato ya jumla ya kilimo pale Uholanzi kwa mwaka jana tu ni bajeti ya Tanzania ya karibu miaka 13. How is that possible? Kanchi kadogo kanakoingia Dodoma, yani kanakolingana na Dodoma, kanawezaje kuzalisha mapato kupitia kilimo, fedha ambayo inaweza kuihudumia Tanzania kwa miaka 10 na? How is it possible? Inawezekanaje? Hawana ardhi, wamesongamana kinoma. Kanchi ni kaduchu kiasi kwamba hata sehemu ya kuandika jina lake tu kwenye ramani hakuna, yet kanazalisha pesa nyingi kiasi hicho. Inawezekanaje? Mapato ya Tanzania, mapato ya sekta ya kilimo Tanzania mwaka jana, kama sikosei, kwa takwimu za mwaka jana au mwaka juzi, ni dola bilioni 3.8. Dola bilioni 3.8. Tanzania ni kubwa mara 23 zaidi ya Uholanzi. Yet mapato yetu yote ya sekta ya kilimo Tanzania mwaka 2025 ni dola bilioni 3.8. Ngoja nikupe picha halisi ya Uholanzi ili uone zaidi. Mwaka 2023, kwa takwimu za mwaka 2023 pale Uholanzi, pesa waliozalisha Waholanzi kwa kuuza mayai, maziwa na nyama ni zaidi ya dola bilioni 23. Bajeti ya Tanzania. Yani kwa kuuza mayai, maziwa na nyama, hizi bidhaa tatu tu, Mholanzi mwaka 2023 alizalisha pesa nyingi zaidi ya bajeti ya Tanzania ya mwaka 2026 27. Haya ni matusi. Haya ni matusi ya hali ya juu. Inawezekanaje wenzetu wanaweza kufanya mambo kiasi hiki alafu sisi tunashindwa? Now, hiyo sio picha yote. Hiyo sio picha yote. Raia wa Uholanzi wanaofanya kazi, wanaoajiriwa na sekta ya kilimo ni raia 200,000 tu. Ni sehemu mbili tu, ni asilimia 2 tu ya labor force ya Uholanzi ndio inajishughulisha na kilimo. Okay? Tanzania, raia wanaojishughulisha na kilimo, labor force, sehemu ya labor force ya Tanzania inayojishughulisha na kilimo ni Watanzania zaidi ya milioni 20. Labor force ya Tanzania ni watu milioni 35. Asilimia 60 ya hao watu shughuli zao ni za kilimo. Kwa hiyo watu milioni 20 Tanzania wanazalisha mapato ya dola bilioni 3.8 tu Tanzania. Alafu watu 200,000 pale Uholanzi walioko kwenye sekta ya kilimo wanazalisha zaidi ya dola bilioni 200. How is this possible? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Inawezekanaje asilimia 2 tu iweze kuzalisha pesa yote hii, tena kwenye kinchi kidogo kisichokuwa na tone la ardhi, alafu wakati huo huo zaidi ya nusu ya labor force ya Tanzania inayolima mamilioni ya hekari Izalishe dola bilioni 3.8 tu, hata kifraction tu cha mapato ya Uholanzi hatufiki. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ukienda leo pale Uholanzi, ukiuliza inakuwaje nyie mmekuwa successful kiasi hiki kwenye sekta ya kilimo, ingali hamna ardhi, hamna hata sehemu ya kulima, mnafanya vertical agriculture, lakini mmeweza kuingiza mapato mengi kiasi hiki, inawezekanaje? Watakawaambia tumewekeza kwenye tafiti, tumewekeza kwenye teknolojia, tumewekeza kwenye kilimo cha kisasa, tumewekeza kwenye infrastructure, tupo serious na kilimo. Tanzania mpaka leo, mpaka leo Mtanzania anategemea jembe la mkono mpaka leo. Achilia mbali uhalisia kwamba sehemu kubwa ya Watanzania wanategemea kilimo, sehemu kubwa ya Watanzania wametapakaa vijijini, shughuli zao zote za kuendesha maisha ni kilimo. Hawana tools za kufanyia hiyo kazi. Bado mpaka leo Mtanzania hata mbegu tu ni changamoto, ardhi ndo usiseme. Hakuna uwekezaji kabisa kwenye sekta ya kilimo Tanzania, hakuna. In fact, kwa taarifa yako, sekta ya kilimo Tanzania ndo least productive sectors katika sekta zote za kiuchumi Tanzania. Ndiyo sekta inayoajiri watu wengi zaidi, lakini ndiyo sekta ambayo haina productivity ukilinganisha na sekta nyingine. Ndio maana zaidi ya nusu ya labor force ipo kwenye kilimo, lakini mapato yetu ni kiduchu kiasi cha ajabu. Pesa ambayo watawala walipaswa kuichannel kwenye kilimo ili kukiongezea productivity, kuhakikisha kila kijiji kina trekta la kuweza kusaidia wananchi kulima, kuhakikisha kila kijiji kina means ya kuwasaidia wananchi kupata mbegu bora, kuhakikisha vyuo vya kilimo vimetapakaa kila mahali vinaweza kuzalisha mbegu bora na kufanya tafiti ili kusaidia wananchi kuongeza productivity. Pesa ambayo ingeweza kuwekezwa kwenye viwanda vya mbolea kwa mfano, pesa ambayo ingeweza kuwekezwa kwenye mashirika kama tulivyokuwa na mashirika ya NAFCO, mashirika ya NARCO, ndio pesa ambayo watawala wa Tanzania wanaitumia kununuliana magari ya kifahari. Jana nimemuona waziri mmoja, sijui alikuwa ni waziri wa nini yule, sijui waziri wa ujenzi, sikumbuki, yuko anajimwaya mwaya nali cruiser lake LC 300, la milioni 500, milioni 600. Ana shida gani? Ana shida gani? Ukienda pale Dodoma kila mbunge analipwa milioni 500. Anaingia na kipochi cha LV amenunua milioni 18, milioni 20, kijipochi kidogo tutamwambia nini? Wana pesa. Waziri wa michezo anazunguka anajimwaya mwaya na li Bentley la milioni 700 sijui 800, utamwambia nini? Wana pesa. Wakati huo wewe Mtanzania wa kawaida mtoto wako hana uhakika wa kwenda chooni, unategemea kilimo cha jembe la mkono, umelima, umeota sugu kila mahali na upati chochote. Alafu kesho kutwa tukisimama kupigania matumizi sahihi ya pesa za umma, tukalia na ufisadi na ushenzi ambao unafanywa na watawala wa Tanzania wanaokufanya wewe uishi kama shetani hapa duniani. Hawa watawala wanakuja wanakuambia kwamba wanaharakati ni magaidi, wanaharakati ni wachonganishi. Watanzania milioni 20 wanazalisha bilioni 3.8 kupitia sekta ya kilimo. Hapo umechanganya takataka zote. Alafu pale Uholanzi wananchi 200,000 tu, 2% ya labor force inazalisha fedha ambayo inaweza kuiendesha Tanzania kwa zaidi ya miaka 13 ndani ya mwaka huu mmoja. Yaani ndani ya mwaka mmoja watu 200,000 waliopo kwenye sekta ya kilimo pale Uholanzi wanazalisha zaidi ya dola bilioni 200, pesa ambayo inaweza kuhudumia Tanzania kwa zaidi ya miaka 13. Now, kuna walevi wa watawala watakuja watakwambia kwamba kwa hiyo unalinganisha Uholanzi na Tanzania. Hatulingani bwana, wenzetu waliendelea muda mrefu, wenzetu walifanya nini sijui, walikuwa sijui wakoloni, walikuwa bla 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 bla. Yeah. Yes. Unaweza ukaja na excuse zote kama zinakusaidia kujisikia vizuri, lakini hauondoi uhalisia kwamba kwenye kiardhi kidogo kabisa chenye ukubwa wa mkoa wa Dodoma pekee, tena kwa labor force ya watu 200,000 tu, wenzako wanaweza kuzalisha fedha ambayo inaweza kuilea nchi yako yenye watu milioni 65 kwa zaidi ya miaka 15. Think about that. Think about that. Think about that. Kabla hujasema kwamba usilinganishe Uholanzi na Tanzania, jiulize kwa nini rais wa Tanzania anataka kuishi maisha sawa na rais wa Uholanzi kama hataki kulinganishwa na Uholanzi. Rais wa Tanzania mkononi amevaa saa ya milioni ngapi? Milioni 200 sijui 300 mkononi. Saa ya milioni 160 mkononi. Kiongozi wa Tanzania, moja ya nchi maskini zaidi duniani, ana saa ya milioni 160 mkononi. Waziri wa Tanzania ana pochi ya milioni 18 LV amekibeba mkononi. Waziri wa fedha Tanzania anasindikiza briefcase yenye karatasi za hotuba ya bajeti bungeni kwa msafara wa ma V8 ya milioni 600 600. V8 5 6 zimeambatana zinamsindikiza bungeni. Zaidi ya bilioni sijui 5 6 zinamsindikiza bungeni, eti aende akaongee, akaseme, akasome budget. Nchi maskini. Afu anakuambia kwamba usitulinganishe na Uholanzi, wenyewe waliendelea muda mrefu. Mbona kwenye matumizi hamjitofautishi? Kama unataka Tanzania isilinganishwe na Uholanzi, kwa nini kwenye matumizi haufanyi hivyo pia? Anasimama kabisa kiongozi wa Tanzania, nchi maskini inayonuka umaskini kama hii, anakuambia kwamba Chama cha Mapinduzi, chama tawala kinaenda kujenga jengo la ofisi sijui za makao makuu ya chama bilioni 40. Na sisi tulivyo kama mazuzu tunapiga makofi pwa, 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 kama wapumbavu. Tutaendelea kuishi maisha ya tabu, mateso, tutachapwa na haya maisha mpaka siku tutakapopata akili. Tuangalie wenzetu wanafanyaje, tujiulize kwa nini wao wamepiga hatua huku sisi tunapiga mark time kila siku. Kwa nini? Benki ya Dunia imeshatuambia kwenye kila Mtanzania mmoja anayetoka kwenye shimo la umaskini kuna Watanzania watatu wanaotumbukia, which means idadi ya maskini inaongezeka Tanzania kila kukicha. Kwa nini? Kwa sababu watukufu watawala don't give a fuck. Wako bize kuponda maisha, wako bize kuishi kama malaika, kama watakatifu, wako bize kuenjoy maisha. Wewe mwenzangu na mimi ambaye mtoto wako hana hata uhakika wa kwenda chooni, unapiga makofi tu, unasema wanaharakati bwana ni magaidi, wanatuchonganisha na serikali. Oh, poor you. Nakuonea huruma sana ndugu yangu, nakuonea huruma sana ndugu yangu. Bajeti ya nchi yako kwa mwaka mzima ni mapato yanayoingizwa kwa kuuza mayai, nyama na maziwa pale Uholanzi. Ni pesa inayotengenezwa na watu wachache kichizi pale Uholanzi. Jiulize sababu ni nini? Hakuna excuse. Hakuna excuse. Simama kidete, dai ufanisi katika matumizi ya fedha ya umma. Lia, lalamika, nyoosha vidole, sema siwezi kukubali kodi yangu ikatumika kugharamia starehe za washenzi wachache waliojimilikisha haya maisha, waliojimilikisha taifa letu, waliojimilikisha kila kitu kwenye nchi. Speak out. Usikubali kuburuzwa tu kama mpumbavu fulani ambaye amekuja hapa duniani kusindikiza maisha. No.
You have all the right to live na kuenjoy maisha yako. Hao washenzi ndio wanaosababisha uishi maisha ya tabu na mateso. Simama, dai, piga kelele, waonyeshe kwamba hukubaliani na upumbavu wao, waonyeshe kwamba hukubaliani na ushenzi wao. Hata siku moja usidanganyike kwamba eti wao ni kama wewe, eti wao ni wazalendo tu kama wewe, eti kuwa mzalendo ni kuwanyamazia, ni kuwapigia makofi, ni kuendelea kurudufisha ushenzi wao. You are wrong. You are wrong. Wenyewe wanakufanya kama mpumbavu tu, huku akiendelea kukandamiza, huku akiendelea kutembea juu ya mabega yako, huku watoto wao wakiendelea kuishi kama binadamu wakati wanaishi kama shetani. Angalia Uholanzi, alafu jiulize Waholanzi wenyewe wamewezaje? Kanchi kadogo hivyo kanawezaje kufanya miujiza aina hii kwenye ardhi ndogo kabisa, wakati sisi tuna mamilioni ya hekari Tanzania, yeti tunazalisha dola bilioni 3.8 tu kwa mwaka mzima. Think.